Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inafanya jitihada hizi za kudhibiti ugonjwa huu wa dengi kwa kushirikiana na wizara nyingine mbalimbali ndani ya serikali, lakini pia tunafanya kazi hii kwa kushirikiana pamoja na mikoa pamoja na halmashauri, na tunachukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kwanza, tunaendelea kukamilisha mpango wa dharura wa kukabiliana na ugonjwa huu, lakini pia tunaendeleza mapambano ya kudhibiti mbu, tunaandaa mwongozo wa matibabu ya ugonjwa huu wa dengue, tunaimarisha ufuatiliaji na vile vile tunaendelea na jitihada za kutoa elimu kwa Watanzania. Aidha, nipende kusema pia Wizara ya Afya tayari imeshatengeneza timu ya wataalam ambao watakuja kuungana na wenzao walioko katika mkoa wa Dar es Salaam ili kuongeza nguvu za udhibiti wa ugonjwa huu. Tunatambua kwamba ni muhimu sana kudhibiti ugonjwa huu Dar es Salaam. Kwa mazingira ya Dar es Salaam yalivyo, watu wako wengi na mwingiliano wa Tanzania na watu walioko Dar es Salaam ni mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweka nguvu katika kudhibiti ugonjwa huu hapa Dar es Salaam. Mwisho, wizara inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa huu wa homa ya dengue hapa nchini. Aidha, naomba ni washauri wananchi kujikinga na vile vile waendelee na shughuli zao kama kawaida, wasiwe na hofu, lakini kinachotakiwa ni kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kuwahi kwenye vituo vya kupokea huduma vya kutolea huduma za afya mara wanapoona kwamba wana dalili za ugonjwa huu ambazo nimeziainisha hapo awali. Tunaihimiza jamii kuhakikisha kuwa mazalia yote ya mbu yanaangamizwa hasa katika kipindi hiki cha mvua. Nirudie tena kusema kubwa sana katika udhibiti wa ugonjwa wa dengue ni mapambano na mbu. Na labda nichukue nafasi hii pia kuwaomba sana wenzetu wa wanahabari, mambo ya test kits yapo ni muhimu, lakini mtusaidie sana katika kuhamasisha jamii ili kwa pamoja tuweze kudhibiti mazalia ya mbu. Mbu ndio adui namba moja katika kudhibiti dengue. Na mwisho niseme kwamba wizara inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ambao pia wako nje ya serikali ambao wana interest na sekta hii ya afya katika kufuatilia na kudhibiti ugonjwa huu, na kama serikali kwa kweli tunawashukuru sana watu wote hawa ambao tunafanya kazi nao kwa pamoja. Magonjwa mengi yanayosababishwa na virusi si rahisi kuwa na dawa ya moja kwa moja ya kutibu, labda chanjo. Lakini kwa hiyo unachokifanya pale zaidi ni kutibu zile dalili ambazo mgonjwa anakuja nazo. Sasa ukikumbuka dalili ambazo nimezisema za homa, za kupata maumivu ya viungo, kichwa kuuma, dawa hapo itakuwa ni paracetamol au Panadol. Lakini pia moja ya changamoto ambayo inaweza ikatokea kwenye ugonjwa wa dengi ni mgonjwa kupungukiwa sana na maji. Kwa hiyo ni muhimu akawa anakunywa maji ya kutosha. And then kulikuwa kuna swali la kutumia mipapai. Na mimi nimelisikia, nimeliona kwenye mitandao. Kidogo nilichokiona ni kwamba moja ya complications za ugonjwa wa dengue ni kwamba zile kuna chembe chembe hai kwenye damu zinaitwa platelets. Sasa kinachotokea kwenye ugonjwa wa dengue ni kwamba ile namba ya zile platelets kwenye damu inapungua. Na ikipungua ile ndio inasababisha mtu kutokwa na damu. Kwa hiyo kuna hizo taarifa kwamba labda ukitumia vitu ambavyo vimetokana na haya majani ya mipapai vinaweza vikasaidia kupandisha hiyo namba ya hiyo idadi ya platelets ndani ya mwili. Lakini ni vitu ambavyo hatuna uhakika navyo sana na tunavifanyia tathmini ili kuona kama ni kweli vitafaa au hapana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusingependa kushauri hivyo kwa sababu ni kitu ambacho hakijathibitika kwa 100% kwamba kitasaidia sana.